Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Eh bana, mambo vipi mdau na mtazamaji wa Tem TV pamoja na Mwendokasi TV popote pale ulipo. I go by the name Stefano Tem all the way from pande za David Zimbiile Stadium, uwanja ambao show ya Wasafi Festival 2019 inaanzia hapa hapa, au sio? Eh bana, kuna vingi sana ambavyo unajua wewe mwenyewe unatamani kuvifahamu. Kwa kuwa na mimi ni mgeni kama wewe ambavyo ulivyokuwa ni mgeni wa ile eneo la Muleba, inabidi nipige story na wadau ambao wameweza kujitokeza hapa katika ujenzi wa hili jukwaa, lakini pia kwa namna moja ama nyingine ambao wataweza kushare maoni yao na wewe uweze kufahamu mengi zaidi, au sio? Twenzetu ili tuweze kubonga na wadau kwa namna moja ama nyingine.
Shwari shwari, inakuwaje?
Ase mzuka sana. Hebu jitambulishe kwa yule ambaye kufahamu unaitwa nani na ni mkazi wa wapi na unafanya shughuli gani hapa sasa hivi?
Mi naitwa Amani lakini maarufu kama DJ Chiko, mkazi wa Bukoba mjini, lakini nafanyia misha hapa Muleba ambapo kutakuwa kuna show ya Wasafi Festival.
Nyinyi mmekuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza ambao mmepata bahati ya kuweza kuanzisha tamasha hili kwa mwaka 2019. Mnajisikiaje kwanza?
Kwanza tunafurahi pia wasanii tumewamisi sana hawa kitambo wamekuja huku. Kwa hiyo kila mwananchi amejipanga vizuri ili siku hiyo aweze kuenjoy na kuona show kubwa ya Wasafi Festival.
Ase huu uwanja nimeona ni mkubwa sana. Hivi kuna show yoyote ambayo ishawahi kufanyika katika uwanja huu hapa?
Uwanja ni mkubwa na show hapa zinafanyika nyingi, lakini show za mwisho ambazo zimefanyika hapa ni ya Fiesta ambayo ilikuwa inaandaliwa na Clouds Media, ndio imefanyika hapa mwaka jana, na 2017 pia ilifanyika hapa.
Kwa hiyo kuhakika kwamba kuna uhakika wa watu kuweza kuja katika uwanja huu.
Watu watakuwa wengi kwa sababu hapa ni kama katikati. Watu kutoka Kyaka karibu na Uganda pamoja Mtukura, Bukoba vijijini, Bukoba mjini pamoja na Geita, Buseresere, Katoro. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina combine watu wote ambao watatoka sehemu zote kuja hapa. Kwa hiyo ni sehemu ni kama kitovu cha burudani kwamba watu watatoka, yani ime balance, watu wanatoka sehemu tofauti tofauti kuja kuenjoy hapa kupata show.
Eh bana, wewe ni DJ na kwa jukwaa hili ambalo linatengenezwa hapa sasa hivi, unaona kuona kwamba ni kitu gani ambacho unaweza kutegemea kitafanyika katika usiku wa show hapa?
Mimi nategemea watu waje waone, lakini pia sisi wote wananchi wa mkoa wa Kagera tunategemea kwamba tutaona show nzuri kwa sababu wasanii tunawakubali pia. Tunaona kwenye media tofauti tofauti wakiwa wanafanya show sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunajua na sisi hapa kama Kagera tumepata fursa hii, kwanza ndio unazinduliwa sasa Wasafi Festival, na maana sisi tumepata fursa kama ambao tunawakilisha kwamba ndio uzinduzi unafanyika hapa mkoani. Lakini vile vile pia tunategemea kila msanii ataonyesha uwezo wake, na sisi na wadau na wananchi ambao wanapenda burudani za wasanii, na nafikiri na wenyewe wamejipanga kuona show kali kutoka kwa wasanii wao ambao watakuja kuwakilisha hapa.
Na katika ile listi nzima ya wasanii ambao wametajwa watakuwa katika Wasafi Festival 2019 Muleba, ni ngoma ya msanii gani ambaye kama DJ unaamini kwamba ina benki noma na itafanya vizuri sana kwenye performance?
Da, ngoma zote zina bengi, lakini kwa sasa hivi nyimbo ya Kanyaga ya Diamond ndo da watu wanaikubali sana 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 sana. Yaani hiyo kila mtu yani anasubiri kwa hamu, anasubiri akanyage, lakini ngoma zote ziko poa. Japo hata Konde Boy hatujajua atakuwepo au hatakuwepo, lakini kwenye list hayupo, lakini inawezekana labda yupo tukaona kama surprise, lakini huku wanapenda nyimbo nzuri, wanapenda nyimbo kali. Kwa hiyo kila msanii nyimbo zake, kila msanii ana washabiki wake, lakini Simba kwa hiyo nyimbo ya Kanyaga watu wanaipenda sana. Hata kwa watu wanapiga club unaona watu hata ukirudia mara mbili mara tatu bado watu wanamzuka ule ule wa kuenjoy na kusikiliza ngoma hiyo.
Asia ina noma sana. Mimi nikushukuru kwa muda wako, unaweza kumalizia kusema chochote hapa.
Mimi ninachosema ni kwamba watu wajipange, watu wakaribie tarehe hiyo 19 ambayo itakuwa Ijumaa. Kwa hiyo tutaenjoy, lakini kuanzia leo watu wameshaanza kumiminika mjini, na kesho vile vile tutakuwa pia tuna na mkesha hapo mjengoni Alpha Night Club. Kwa hiyo watu waje waenjoy, maana unaweza ukalala mapema ukaamka mgonjwa. Kwa hiyo njoo ujiachie tupali, na siku hiyo itakuwa fresh, watu wote waje wajiachie, maana burudani ni sehemu mojawapo ya kufanya mwili ukae sawa.
Haina noma. Finally tumekutana na mmoja wa watu ambao katika ujenzi huu wa jukwaa ambalo Wasafi Festival itaanzia hapa. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Ase, unajisikiaje kuwa kama miongoni mwa mafundi ambao wanafanya ukarabati wa jukwaa kubwa ambalo wanapanda wasanii wa Wasafi Festival 2019?
Mimi najisikia vizuri, nasikia niko sawa tu.
Uko sawa. Hivi una kipi cha kuweza kuambia wale watu ambao wanategemea kuweza kuona jukwaa hili litaweza kufanyiwa performance pasipo kuharibika, kwa sababu tumeweza kuona majukwaa mengi ambayo yanatengenezwa, mwisho wa siku yanaweza kuishia kuvunjika, wasanii wanadumbukia chini, kama Diamond ni miongoni mwa watu ambao pia washadondokaga chini kwa sababu ya ubovu wa majukwaa. Nyie mnafanya kipi ambacho kitakuwa cha tofauti kuhakikisha kwamba ajali kama hizo haziwezi kutokea kabisa?
Ajali ziwezi kutokea. Ya tutengeza itakuwa imara.
Hivi wewe wanakuita fundi nani kiufupi?
Amini.
Amini nani?
Amini Ramadhani.
Asa brother, wewe kwa jinsi ambavyo unafanya shughuli zako hapa, malipo yako ambayo unaweza kuyapata unaweza ukashare na sisi, labda unapata kipato cha kiasi gani?
Shilingi 7,000. Ni hivyo tu, shilingi 7,000 ngapi? Fresh.
Na mbali na kazi hii ambayo leo hii umeweza kupata hapa kama sehemu ya kutegea uchumi, kuna kazi gani nyingine ambayo unajishughulisha nayo mbali na kuweza kujenga jukwaa hili ambalo la wasanii wanakuja kufanya show?
Amna kama fundi anatengeneza, nakwambia bwana njoo tufanye kazi kama hii, mnafanya. Mnakuwa mnatengeneza kidogo kidogo, kwa leta spana hata kiki hapa hivi, tutengeneza hivi.
Hebu malizia kwa kumwambia chochote kile ambacho unataka Diamond akisikie kwa sasa hivi.
Namwambia aje washabiki wengi, ndio tuko sawa tu.
Mambo vipi mkuu?
Safi tu.
Hivi wewe wanakuita nani?
Naitwa John Somali. Ni mkazi wa hapa hapa Muleba.
Na unafanya shughuli gani mbali na kuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza kuonekana katika eneo hili hapa la uwanja wa show nzima ya Diamond ambapo inakuja kufanyika?
Kazi zangu za kila siku ni mwendesha bodaboda.
Wewe unaendesha toyo, unaendesha toyo kutoka kijiwe gani labda unaweza ukirusha pia fresh.
Hapa TANESCO Muleba, TANESCO hapa.
Hivi kwa mimi labda nikija hapa ni mgeni, nikitaka kutoka pale TANESCO mpaka hapa uwanjani, natumia cost ya shilingi ngapi ili niweze kuhudhuria tamasha la Wasafi Festival?
TANESCO sio mbali, ni hapa tu karibu, hata kutembea kwa mguu tu.
Kwa hiyo ni hata free unaweza ukanipa lift.
Kwa sababu ni kuvuka tu lami na hapa tu.
Tumeweza kuona siku za karibuni hapa watu wengi ambao wanatengeneza majukwaa kama haya, mwisho wa siku inakuja kutokea ajali. Wewe kwa upande wako kama miongoni mwa watu ambao umeshiriki katika kujengeneza jukwaa hili kwa siku hapa leo, unataka kuambia nini Watanzania kwamba hakuwezi kutokea hitilafu yoyote?
Mimi ninavyojua mafundi wako imara, kama sisi vibarua tunaowasaidia hichi tu maspana sawa, leta nati sawa, najua nani liko imara tu.
Hivi ni kwa nini umeweza kuamua kuacha bodaboda yako kwa siku hii ya leo na kuamua kuja kuwa fundi?
Nimeitwa, nilikuwa hapa wakasema vijana wajitokeze kwa ajili ya ajira kwa shilingi 7,000 saba, lakini baadaye kuna mwingine amejitokeza ameongeza 2,000 2,000, tukaendelea kupiga kazi.
Cappy Music.
Cappy Music.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.